Mtazamaji wa HOTBIZ TV, mimi nikualike hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium ambako unaokwenda kupigwa mechi kali, mechi dume ya Simba dhidi ya Yanga. Simba akiwa mwenyeji anamkaribisha mtani wake wa jadi Young Africa. Wanakwenda kutupa karakata yao kwenye kunako ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Mimi ni Joseph Muhikwa na hii ni HOTBIZ TV. Niko na Shetani wa Yanga, tunapiga story. Shetani, mambo vipi?
Mambo poa.
Shetani, una vitu vya ajabu mkononi, sivielewa hivyo ujue.
Kwanza tulia, William wa Simba unajua ana kiherehere sana.
Hii ni nini Shetani?
Unajua nataka niongee pole pole. Nguruwe wa kiume nimemkata korodani, ndio hizi hapa sasa.
Hizi nguruwe.
Ndio kombe la Simba, William wa Simba ndo atalipeleka pale. Alafu hizi ni za ng'ombe. Sasa leo 9/1 tarehe 19 Simba akiingiza kikosi, Ateba anacheza utafikiri ana typhoid. Chuma ni hizi.
Nne.
Naweka hadi.
Acha bwana.
Naweka hadi. William wa Simba, wewe ndo unaipenda Simba kuliko mamako mzazi. Naomba mnisikizeni vizuri makoro, koro. Kama Simba leo atanifunga, nilikuwa naomba serikali isije kaingilia na mamangu asiingilie na ndugu. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope.
Nipo hapa leo, sikuogopi.
Kichwa changu hiki wakikate na msumeno shwa huku na huku, huku na huku. Alafu hicho kichwa wakipeleka pale kwa Mkapa, pembeni kuna uwanja wa bibi, wakipiga penalti
Wapige kama mpira yani.
kama mpira. Alafu William ndo awe refa, alafu Kinyago ndo apige.
Acha bwana. Sasa Shetani, wanasemaga mvua ikinyesha ujue mnyama anashinda.
Na
Leo mvua inanyesha. Hapo kwenye tulipa kuna mvua. Wewe unaonaje?
mvua ni ya Mungu, wasidanganyike. Simba leo anakufa. Hamna cha Ateba, hamna cha Shabalala. Simba leo anapigwa chuma 4. Kuna mtoto pale anaitwa Boka. Boka anakula pilau sufuria zima analimaliza. Anaweza kukojoa dumu moja la mkojo. Yule ndio Boka. Tuna mtu pale anaitwa Djigui Diarra anadaka mpaka radi. Sisi tuko vizuri, tuna milango pale. Simba hakuna timu. Simba hata kandondo kapo wa mitaani Simba anawekwa. Mwenyezi Mungu naomba Ateba kwanza sasa hivi aumwe malaria tarehe 25 apone.
Namuogopa.
Sio namuogopa mbovu yule.
Kama una uoga fulani hivi kwa Ateba.
Sio namuogopa. Nataka nikuulizeni swali. Diamond Platnumz alisemaje? Anataka kuwa tajiri wa dunia. Hayo ni maneno au sio maneno? Hayo si maneno. Anaweza kuwa tajiri wa dunia. Ronaldo hawezi kumpita. Sasa Ateba naye alimesemaje? Ataifunga Yanga. Hiyo ni kama neno alilosema Diamond. Ateba kaongea nitamfunga Yanga, hilo ni neno tu kama Diamond alivyonena. Uwezo wa kupenya pale kwa Baka na Jobu hana.
Sasa Shetani, Baka ameposti kwamba mguu wake ni majeruhi na inawezekana asiwepo. Uone kama ni pengo kubwa kama atakosekana kwenye mchezo wa leo.
Nakwambia Baka hata akiweka Nondo Mwamnyeto captain pale hawezi kupenya. Nakwambia hivi, pale apenyi mtu, kuna Djigui Diarra. Leo Simba anachezea goli 4. Washabiki wa Simba wote duniani nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kufuta machozi. William Noche 1000. Washabiki wa Simba ni bora mkaangalie nyimbo ya Harmonize Amelowa ikawafurahishe, sio huku.
Wote 500 kidogo.
William, neno moja kwako maana mtani ametamba sana hapa na wewe ndio mwenyeji wa mchezo wa leo. Wewe unauchukuliaje mchezo wa leo na unautazamaje?
Dabi ni ngumu, dabi ni dabi. Unajua kuna wakati mwingine hizi dabi hata kama timu ambayo haina profile kubwa inaweza ikaenda kuwini kwenye mpinzani ambaye ni mkubwa. Dabi lazima tuipe heshima yake. Pia mimi namheshimu Yanga kama mpinzani, mechi itakuwa ni ngumu sana sana, lakini Simba tumejiandaa kwenda kuwini matokeo. Umeona dabi sasa hivi miaka hii miwili imepoteza mvuto, imeonyesha ni dabi ya upande mmoja, upande wa Yanga, kwa sababu Yanga anakuwa na win sana. Lakini mechi ya leo Simba tumejipanga. Umeona mechi ambayo ilipita tulifungwa moja, mashabiki wengi sana tulishangilia. Kwa nini tulishangilia? Tulidemand kile kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Umeona tulivyocheza, tulicheza vizuri, japokuwa zile nafasi ambazo tulitengeneza hatukuweza kuzifanya zikawa goli. Ndio maana tulishangilia, tuliamini Simba yetu hii itaenda kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Pia mechi ya dabi ile ilikuja muda mchache kabla hatujamaliza pre-season, kwamba tulikuwa tuna muda mchache sana wa kuandaa kikosi. Lakini kwa mechi ya leo mimi sitakuwa na mtu yeyote wa kumsingizia wala kisingizio cha aina yoyote. Timu tumeshaiandaa, tumeshacheza zaidi ya mechi 5. Kwa hiyo leo mimi na imani wanajeshi na wanaume wanaenda kupambana ndani ya dakika 90. Nadhani kitu ambacho tutakuwa tumezichanga kata zetu vizuri, tutaenda kushinda. Yanga pia na leo kama hatazichanga kata zake vizuri pia atafungwa vile vile. Mimi waga siongeagi maneno kwenye mpira nikayamaliza. Yanga ana uwezo wa kushinda, Simba pia ana uwezo wa kwenda kushinda mechi ya leo.
Mechi 11 za ligi kuu tangu msimu 2018 mpaka tunavyozungumza kabla mchezo wa leo. Simba imepoteza mchezo mara 4 na imeshinda mara moja, sare takriban 6. Wewe hii haikutishi kuelekea mchezo wa leo kwamba mnaweza mkapoteza?
Hofu yoyote kwenye vita ni adui nambari moja. Kwenye vita yoyote ukiwa una hofu, ndio maana tunaona hata Daudi aliweza kumpiga Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye alikuwa na sifa kubwa. Lakini kwa nini Daudi alienda kumpiga Goliati? Aliamini huyu ni mtu ambaye ana miguu miwili kama mimi. Kwa hiyo kwenye vita yoyote, hata hiyo ya kiuchumi, ya siasa, ukiwa na hofu, hofu ndo adui wa kwanza wa vita. Ndio maana hata mwasisi wetu marehemu Magufuli alisema wakati ule wa corona, msiwe na hofu. Hofu ni adui wa kwanza, kwa sababu hata ukipata mafua utaamini ndio corona imekukuta. Mimi kwa upande wangu sina hofu ya aina yoyote kwenye vita ya leo. Vita ina tabia ya kuisha. Simba tunahakikisha wanajeshi wetu usije ukaenda kupotea. Benjamin Mkapa huwa inapokea matokeo yoyote. Matokeo ya kuumiza yanaweza yakawa kwa upande wetu au yakawa kwa wenzetu. Kwa hiyo mimi na imani na kikosi changu na imani na wachezaji wetu, tunaenda kupambania alama tatu muhimu za leo.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kama wenyeji wa mchezo wa leo kuelekea saa 11 jioni hapo baadaye.
Shabiki yoyote wa klabu yoyote ndiyo muumini wa kwanza wa klabu. Waje waishuhudie klabu ya mioyo yao ambayo wameamua kuichagua, waje waishangilie, tunaenda kuvuna alama. Mimi nimekuja leo hii mapema kwa sababu na imani na kitu changu ambacho nakishabikia. Mimi kama William Simba, hata Simba ikishuka daraja nitashuka nayo Simba kwa sababu ndo klabu ambayo nimeichagua kwenye moyo wangu. Waje waishangilie timu yao, tunaenda kuvuna alama tatu za leo. Na alama tatu za leo ni muhimu sana kwa upande wa Simba kwa sababu kama tutaenda kuzimisi alama tatu za leo, ndio tunatoa taswira ya ligi itakavyokuwa. Mtu ambaye ataenda kuwini pointi tatu za leo, save hii, ndiye bingwa wa NBC msimu huu.
Sawa, Shetani, ulifikiria nini kuja na hivi vitu viwili kwenye mikono yako hivi?
Naam.
Uliwaza nini Shetani?
Kanuni ya mpira kuna kitu kinaitwa utani wa jadi. Na kanuni ya mpira inasema kwamba timu itakuwa inafeli ndio muitanie. Simba tunaitania tunavyotaka kwa kuwa sasa hivi iko chini yetu. Sisi tunamuogopa kidogo Azam, sio sana. Simba sasa hivi, alafu Simba kilichomtoa mchezoni mpaka leo washabiki hawajajaa Coast. Haiwezekani Simba aongoze goli mbili alafu Coast achomoe. Huu ni udhalilishaji, ni unyanyasaji wa kijinsia. Washabiki wa Simba wanaumia. Washabiki wa Simba inabidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili, mpaka leo wamekuwa machizo wa akili. Coast timu ndogo, haina mwekezaji, haina mchezaji anayolipwa hata milioni 20. Wana si Bareke, si nani huyu, eti Bareke nani huyu? Coast anakuja kuchomoa raundi ya pili. Sasa hiyo ni timu ni nyanya, ni timu bagia. Simba na bagia unachagua kiki mwana Yanga. Uta comment hapo. Simba na muogo kipi pale? Muogo. Ina maana kwamba Simba ni mbovu. Coast anakuja kuchomoa. Ndio maana mimi najiamini na watania. Na huyo Ateba ni kama Mwijako. Mwijako ana uwezo wa kunena maneno kuwadanganya watu, anawapa moyo. Ndio huyo Ateba. Ateba kaishaijua Tanzania. Ili utoboe inabidi uanze kuongea. Ateba akimfunga Diarra, no, akipiga passes 4 au akipiga Diarra kadaka mara 4, washabiki wa Simba wachukue super glue niwekee kwenye matundu ya sikio huku kabisa, na serikali isingilie na wanipige makofi
Umetoa hadi
Yaani usisikie.
ili sisikie, na kwenye mapua huku waweke kabisa, wani kabisa waweke huku, wachukue na kidole wachomeke kabisa hivi. Ni William wa Simba wewe ndio chokonoe. Kama leo Ateba atapiga pasi. Simba ni mbovu, ni mbovu, na leo lazima hapa kwa Mkapa atuachie pointi zetu tatu. No suluhu.
Shetani, kwa kumalizia, umetabiri magoli 4 na kuendelea. Utamani nani uone anafunga hayo magoli kwenye mchezo wa leo?
Ndugu mwandishi wa habari, kuna kiumbe Mungu alikiumba kwenye kiuno akakipiga muhuri wa kupiga mpira. Alafu hicho kiumbe Hamisa Mobetto juzi ndo alikuwa anachechemea, juzi ndo kapona. Kinaitwa huyo hapa. Mtoto kutoka wapi? Huyo hapa Aziz Ki. Goli la kwanza atalifunga Aziz Ki. Na hakikishieni. Goli la pili anafunga Mzize. Goli la tatu Boka. Alafu la mwisho atakuja kulifunga Djigui Diarra kwenye, atapiga mpira pup mpaka kwenye goli. Nataka nimwambieni ukweli, leo Simba anafungwa na hizi ndio korodani.
Wala niko na Mchome amekuja naye. Mchome, tuambie mtazamo wako wa mchezo wa leo, Mchome Mapovu.
Brother, ni miaka mingi sana Simba tumekubali unyonge. Hii mechi ni mechi ya morali. Brother, nimekubali kuoa kuja kuishangilia timu yangu. Leo Simba anashinda.
Leo anashinda. Kwa mara ya kwanza unasema Simba anashinda kwenye dabi.
Nisikilize mimi. Simba leo tunashinda. Brother, tumedhalilika, tumechekwa.
Au anaogopa kipigo leo.
Kipila! Ama sehemu nayokaa mimi hakuna shabiki wa Simba mwenye njaa anaweza akafika.
Bana, tuambie Mchome vizuri.
Mimi nakaa VVIP. Tunakaa kule ni matajiri watupu, lakini leo kwa ninachokiona Simba leo tunashinda. Sijaona sababu yoyote ya kufungwa leo. Brother, hii ni mechi ya heshima, hii ni mechi ya ukombozi.